E bwana, hii ni bonge la exclusivenews ambayo lipo hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia muda huu kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele ili usiachwe na matukio kama haya kila siku. Fundi na nguli wa muziki kutokea ndani ya kiwanda cha Bongo Flava cha nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz Nasibu Abdul Juma ameonekana kuweza kuzua taharuki kwenye mtandao wa kijamii baada ya kuonekana amemposti aliyekuwa mzazi mwenzake, yani Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto waliweza kuachana na kila mmoja kufanya mambo yake, yani kila mtu alikula 50 zake, though bado mawasiliano alikuwepo, kwani watu hawa tunajua wana mtoto na Diamond alikuwa akigharamika katika huduma za mtoto. Hivyo tunajua wazazi wawili, mtoto ndio anayewaunganisha. So inakuwa sio jambo gumu kwa wao kuweza kukutana na kuongea, kwa sababu mtoto yule anayefanya convo ziendelee kuwepo, kwa sababu ni bado yupo, na ndio maana hata Diamond Platnumz mawasiliano yake kwa Hamisa hayaishi na hayatoisha, aidha mpaka pale ambapo labda kutakuwa na itirafu yoyote ile, ama kila mmoja atakuwa ameamua sasa na kupania asizungumze na mwenzi wake. Diamond Platnumz kwa upande wake yeye binafsi baada ya kuulizwa na mashabiki kwenye upande wa comment amedai kwamba kwani kuna ubaya gani mtu kuweza kumposti mama mtoto wake? Katia kila mmoja anafahamu kwamba Diamond Platnumz back in the days, yani huko masiku yaliyopita alikuwa akidate na Bi Hamisa Mobetto. Hivyo basi hakuna mashaka wala matatizo yoyote wala hakutakuwa na shida, kwani hata yeye Diamond ameshangazwa na watu kuweza kushtuka kwa kuweza kumposti Hamisa, kwani watu wanafahamu kwamba yuko na Zuchu. Mbona Zuchu mwenyewe hajakasirika kama vile ambavyo wao mashabiki wameanza kucomment, waache bwana hizo mishe. Hayo ndo maneno ya Diamond Platnumz. Lakini mashabiki wengine wamedai kwamba Diamond, usituzuge, usitufanye sisi watoto wadogo, tunaelewa each and everything, tunaelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Tunakujua wewe ni mtoto wa Totos, mtoto wa Piskali, jamaa fulani hivi, mtu mwenye mambo yake mjini, afu isitoshe wewe ni boss na ni star. Hivyo basi usituchukulie sisi watoto ukatuongopea hapa, hebu acha mambo yako.